Fala wewe, nikulipe 500 na nikikupea job ya survey pia ulipishe tena? Kwani wewe ni manzi yangu? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, ujue mimi huwa nalipisha 500 kuwasiliana hata personal level. Kwa sababu nini? This is my intellectual property, na pia si kuipata nini, pia si nini, I've taken a lot of time ili kuipata, pia sijaipata for free. I've taken 6 years in campus and 7 years work experience before nikuje nijibu hizi swali. Again, nikilipisha 500, hiyo ni bei ya mwananchi, na nimekulipisha 500 consultation ili nikuguide along because hiyo ni my intellectual property. Again, ningetaka watu, I would love wewe mwenye umewatch hii video, you make your opinion, kwa sababu mimi this is financial literacy class 101. Hii ni darasa ambao na offer civil education. Ujue hii si content creation, just the way ama land surveyor expert mwenye najua wananchi wanauliza swali na wajibu, then through kusikiza maswali yangu ndio una gauge kama naweza solve shida zako. So ujue hata hospitali ya daktari, daktari unapoenda kumuona, whether umeenda kumuona lazima ulipe consultation fee. So wakati nimeweka namba yangu kwa comment section, kulipisha hiyo 500 shillings huwa inanisaidia kudifferentiate between jokers and the real clients. Na the real clients wakiitishwa 500 shillings na surveyor, hapana, they don't joke because wanajua value yake. Wewe ambaye hujui value yako ndio unakuja kunitusi kwa comment section, alafu pia unataka any process nikuelezee one by one. Kama unataka nikuelezee one by one ni salama, lipa 500 shillings nitaweza kukueleza. Again, mimi huwezi niita mchoyo, nimekutengeneza hizi content zote TikTok, I'm almost 600 videos. Pia ukitaka free content ingine na kupea option uende pale in my YouTube search, YouTube channel. Pale YouTube channel nimeeleza hizi process zote in over 15 to 18 minutes. Na hizo over 15 minutes utaenda aje in my YouTube channel, unahitaji kwenda kwa YouTube search browser, utype hizi jina kama jina moja bila kuweka space. Unaanza na @financialliteracyclass101. Umenipata? So ukiwa Gulf unanipigia tuongee 18 minutes. After 18 minutes nikikwambia kuna consultation fee, unaniambia hata naweza kununulia chai. Ujue wakati nakupea information mimi I'm not begging, I'm not a beggar kubeg for information, kwa sababu hii ni content yenye na deserve na huwezi pata intellectual property for free. You get it? Pia mi sijaipata for free. So wakati unaponipigia jua nini, jua for me to guide you, I will have to charge 500 shillings ili wale client wangu wako serious niweze kuwa handle, kuwapea my adequate time, na hiyo pia inanisaidia kudifferentiate. Kuna watu huwa wanafanya nini, wana hunt for information, wanaenda wanataka kuingia ofisi ya surveyor, uulize, upewe ujumbe, wengine upewe ujumbe. Sasa kama una hunt for information ni vizuri, lakini at the same time sitakubali u hunt for information uende na my 30 minutes. Ni wakati wa ofisi, umenipigia asubuhi, again wakati tumewasiliana unaniambia asanti. So anytime unanipigia I'll charge 500 shillings na tena nini dini, that is it. However much utanitusi, ujue mimi I still remain with my stand na my valuable clients. Kama umepata hii vida, kindly comment in my comment section. Hata kama utanitusi tena, just tusi tu kwa comment section. I'm open so that I may know the way things are working. Hapa nimekuja TikTok for civil education. I'm not a content creator. As I'm doing civil education, jua mimi siwezi funza anything. The only thing, because this was a give back to the community, kwa sababu nilijua watu wengi wana shida sana za mashamba. After I realized that, ndio maana nilipata nikielimisha watu, watu wanashukuru, wanapata ujumbe, na hii inasaidia kwa community ambaye ako na shida ya boundary conflict, ama ambaye shamba yake title deed hajapata, ama ambaye unanunua shamba, ni kuguide, nilikulipisha tu only 500 shillings uweze kununua shamba yako ambayo iko 800,000, ama maybe umefanya maneno vibaya, ni kuguide all along, nikulipishe 500 shillings kuwasiliana, lakini kufika kwa ground, hiyo ndio bei yangu nakwambia, na hiyo ndio maana, and this is my business model. Na ni vizuri wakati unapata mtu akifanya mboka yake, ni vizuri uheshimu vyenye anafanya, kwa sababu nini? This is my platform.
This is my stage, na ni vizuri bado nini, if ukisikia maybe una differ mtu nini, una ruhusa ya kuscroll to the next video tafadhali. Ujue venye unakuja fala wewe nikulipe 500, then nikupe job ya survey pia unilipishe 500. 500 ni ya consultation, na pia ukinipea job ya survey bado nitalipisha pesa zingine. That is the information. Thank you. Kama umewatch video, kindly tupatane kwa comment section. I'll be open. I'm very open.